Kimbunga Frlorence ambacho kinatishia watu wengi katika majimbo yanayopakana na North Carolina na South Carolina Marekani kimeanza kupiga maeneo ya pwani ya mashariki ya Marekani. Maafisa wameonya kwamba kimbunga Frlorence kinachovuma kwa kasi licha ya kupungua makali yake kwa kiwango cha kwanza kutoka kwa kiwango cha 4 kinaweza kuwaua watu wengi sana, huku kukiwepo uwezekano wa matokeo ya mafuriko makubwa sana kwenye maeneo ya nchi kavu. Umeme umekatika katika nyumba zipatazo 100,000. Watu zaidi ya milioni 1 katika majimbo ya North Carolina na South Carolina wametakiwa kuhama na tayari wengi wao wametii amri ya kuhama. Upepo mkali wa kimbunga hicho unavuma kwa kasi kiasi cha kilomita 155 kwa saa. Kituo cha utabiri wa vimbunga cha kitaifa nchini Marekani kinasema kwamba maeneo ya katikati mwa Atlantic nayo yanaweza kushuhudia mvua nzito kutokana na kimbunga Frlorence. Na sasa naungana na profesa ambaye anahadhiri katika chuo cha South Carolina akiwa mjini Columbia. Profesa, karibu kwenye Duniani Leo. Hebu tueleze ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kwanza tu nishukuru tu kwa kunipa nafasi hii tena hapa. Ni kwamba hali inavyoendelea katika jimbo la South Carolina toka siku ya Jumatatu ni kwamba shule zote zimefungwa, kuanzia katika shule za msingi mpaka vyuo vikuu, na tupo katika matayarisho ya kujikinga na kimbunga hiki cha kasi sana ambacho kinatarajia kupita katika jimbo hili la South Carolina. Governor wa South Carolina, kama wengi wetu tulivyosikia, ni kwamba ametoa amri ya watu kuondoka katika pwani ya bahari ya Carolina, na sasa hivi baadhi ya wakazi wote wa South Carolina tumejitayarisha kabisa katika kudhibitiana na kimbunga hiki.
Profesa Patrick Nigula, watabiri wanasema kwamba huenda kimbunga hichi kikaja na mafuriko makubwa sana katika nchi kavu. Je, wakati wa mafuriko maafisa wametoa tahadhari yoyote ama kuelekeza watu kwamba hili na hili ndilo wanastahili kufanya?
Kutokana na swali lako ni sawa kabisa. Maafisa husika, governor pamoja na vyombo mbalimbali vya uokoaji vimetoa tahadhari kwa wakazi wote wa jimbo hili la South Carolina, ni kwamba tuwe tayari kabisa katika kuthibitiana na hali hii mbaya ya kimbunga pamoja na mafuriko, na vile vile tumepewa tahadhari ya kwamba kama una uwezo wa kuondoka kuelekea katika sehemu ambako kimbunga hiki na mvua hizi kubwa ambazo tunatarajia kuanza kunyesha usiku huu wa leo, ni kwamba tuondoke na tuelekee katika makazi ambayo ni salama.
Kwa kifupi, kimbunga hiki kitavuma kwa siku ngapi?
Kwa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya hali ya hewa ni kwamba hali hii itaendelea mpaka Jumapili na mpaka Jumatatu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ambayo imetolewa na watabiri wa hali ya hewa ni kwamba wananchi wote katika sehemu zote hapa katika jimbo la South Carolina wanatakiwa kujitahadharisha na hali hiyo mpaka siku ya Jumatatu.
Ni Profesa Patrick Nigula, mhadhiri katika chuo kikuu cha South Carolina akiwa katika mji wa Columbia. Nakushukuru sana Profesa.
Asante sana.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Maafisa wa polisi wanachunguza kilichosababisha darzeni ya milipuko ya gesi asili na kuathiri maeneo matatu karibu na Boston siku ya Alhamisi na kupelekea kifo cha mtu mmoja na 12 kujeruhiwa. Taarifa ya maafisa wa polisi inasema kwamba mamia ya watu wamehamishwa kutoka sehemu hiyo na afisa wa kuzima moto ni miongoni mwa waliojeruhiwa katika tukio hilo la mjini Andover. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Lawrence, 6 wakiwa katika hali mbaya ya afya. Maafisa wa polisi katika jimbo la Massachusetts wanasema kwamba visa 70 vya moto, milipuko na uchunguzi kuhusu harufu ya gesi vimeripotiwa na kwamba idara 50 za wazimamoto zinahusika kukabiliana na tukio hilo. Kampuni ya kutoa huduma ya gesi ya Columbia Gas imesema kwamba inapunguza kasi ya gesi, lakini ikaongezea kwamba itachukua muda ili kusitisha kabisa huduma za gesi katika majumbani. Gavana wa jimbo la Massachusetts Charlie Baker ametaka wakazi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari kubwa kufuatia kukatizwa kwa nguvu za umeme.